Na mtazamaji, turejelee ile taarifa ya awali iliyokuwa imeleta utata ambapo aliyekuwa mbunge wa Laikipia Mashariki Antony Mutahi Kimaru amesisitiza kuwa alinunua kihalali ardhi anayodaiwa kujipatia kwa njia ya udanganyifu mjini Nanyuki. Amesema aliwalipa watekelezaji wasia wa marehemu Livia Lepoer Trench, raia wa Uingereza, ambao ni David Morton na George Oraro.
Baada ya kupatikana na kesi ya kujibu kwenye mashtaka manne kati ya matano yanayomkabili aliyekuwa mbunge wa Laikipia Mashariki Antony Mutahi Kimaru alifika mahakamani kujitetea.
And you say, to your knowledge, was that money sent to Oraro and Company from Mwangi Kariuki?
Yes, indeed it was.
Okay.
And I have money transfer.
It's okay, that's not in dispute, because they did not dispute that that money was, I'm interested in the letter. So would you like to produce that letter as an exhibit?
Yes, Your Honor.
Your Honor, we can mark that as defense exhibit number 18.
Alimfahamisha hakimu mkuu wa Milimani Bernard Ochoi kwamba alikodisha ardhi hiyo ekari 20 huko Nanyuki kuanzia mwaka 2001 hadi 2009 kabla ya kuafikia makubaliano ya kununua ardhi hiyo.
And the status quo then was that I was a holder of the title.
Yes.
And I was in possession of 18 acres.
Yes.
And that the complainant was in possession of 1.27 acres. And it was a consent order moved by the husband of the complainant here, moved by the advocate of Richard Stewart Cunningham.
Hata hivyo, akihojiwa na mwendeshaji mashtaka James Gashoka kuhusu bei halisi ya ardhi hiyo, Kimaru alishindwa kueleza sababu za kuwepo kwa takwimu zinazohitilafiana kwenye barua ya uhamisho wa umiliki.
And you do not have a transfer in your favor for 7 million.
The only transfer I have not presented any other transfer. I have only one transfer.
Just answer my questions. You don't have a transfer for 7 million.
I do not. I only have that one that has 8.4.
Anakabiliwa na mashtaka ya kuiba hati miliki ya shamba mjini Nanyuki, kuwasilisha stakabadhi bandia kwa lengo la kujipatia kibali cha kuuza ardhi, kupata usajili wa ardhi kutumia uongo na kupanga njama ya kulaghai. Mahakama imeagiza kesi hiyo itajwe kupitia mtandao tarehe 8 mwezi huu, ambapo tarehe ya kutoa uamuzi itatolewa. Ruth Wamboi, Kuzacha Ijumaa.